Mzee wangu kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha salama siku ya Jumapili. Kwa jina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au kwa jina almaarufu Mwaipaya OG. Twende kazi.
Bwana mzee wangu, umewaona Simba Sports Club pale kileleni?
Nilisema yani ni muda tutaongea. Nilisema ni muda tutaongea kwa sababu tumesema tuna project ya kutengeneza timu ambayo ya karne. Kwa hiyo na uzuri wake katika kutengeneza timu ya karne hii tumeingiza maingizo zaidi ya watu kama 17 hivi. Lakini uzuri wake yale watu tulioingiza basi wote wameclick. Yaani wote wameingia katika mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, ni jambo la kujipongeza kwanza na kuwapongeza viongozi wetu wa klabu ya Simba kwa sababu tuliwapigia kelele kupitia media hizi hizi kwamba tuondoleeni wabovu, tuondoleeni vikongwe. Wakatusikia akatuondolea watu. Kwa hiyo tumetoa vijana na miaka 17, 18, 22, 25, yani 22, 24. Ukiwa na miaka 26 usipite kwenye klabu ya Simba, yani usajiliwi. Ukiwa na miaka 26 yani utafuta nenda Africa Town, nenda katika viwanja vingine vingine, lakini usipite pale Msimbazi pale. Faili limefungwa.
Faili la miaka 26 na kuendelea
Limefungwa, yani faili ya miaka 26 limefungwa.
kwa upande wa Simba. Bwana, turudi hapa, furaha ya namna gani wana Simba mnayo kujiona mkiwa pale juu kileleni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hivi sasa tuko katika mapumziko ya kuelekea katika michuano ya kimataifa. Mnyama Simba yuko kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sisi kwanza sisi hatuna furaha kwa sababu ni kawaida yetu, umeelewa? Kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Yaani sisi ndio tulioasisi mpira Tanzania. Na wote mwenye hoja ambayo unazozungumza hapa weke mezani, sio wanalopoka lopoka kukimbia kimbia mara tumegombea uhuru, mara sisi tumefanya nini. Wekeni mezani hoja. Sisi ndio waasisi wa mpira Tanzania na sisi ndio ambao tuliopandisha hata hii lenki ya Tanzania kwenda katika FIFA. Nikukumbushe kipindi cha nyuma kabisa watu lenki za FIFA walikuwa wanaangalia kupitia na timu za taifa. Ikionekana timu ya taifa inafanya vibaya, kuna miaka zaidi ya 10 ya nyuma ile, kipindi kile ilikuwa ni FAT. Kipindi kile timu ya taifa ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo ndani ya miaka ile pale ile lenki ya FIFA ilikuwa tuko chini zaidi, ilikuwa zaidi ya 200 na. Lakini klabu ya Simba ilivyoanza tu kuwastua watu kuwafunga National Rally, watu wakaanza kuona macho katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo lenki ndio zilivyoanza kupanda nani hapo, unaelewa? Kwa hiyo ndio jibu la swali kwamba klabu ya Simba ndio ni klabu mama ambayo yani ndio ni baba wa mpira wa Tanzania.
Klabu ya Simba
Ni baba wa mpira wa Tanzania. Na ndio ambayo inatangaza utalii wa Tanzania kuliko klabu aina yote nyingine.
Bwana mzee wangu, ya majirani zenu mmezisikia?
Tumezisikia na kabla hajasema jana, mimi nilishasema kama tunawahitaji waje pale. Kama umeangalia clip ya Truth Media, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumzia kwamba tunawahitaji Yanga waje pale KMC, tuwaoneshe kitakachotokea. Na jioni nimeona wameposti, nilifurahi zaidi kuona na jioni wameposti kwamba wamehamia KMC, lakini tunawapa sharti. Walichokikimbia kule Chamazi ndio kiko kule KMC. Uwanja wa KMC unawasha taa kuanzia asubuhi masaa zaidi ya 24. Kwa hiyo walichokikimbia Chamazi ndio kiko kule. Uwanja wa KMC tumeshafunga CCTV camera. Uwanja wa KMC una mlango mmoja kama gereza la Ukonga, kama alivyokimbia kule nani Chamazi. Kwa sababu hawa tumeshagundua kumbe ukitaka kuwafunga funga milango yote, wapite mlango mmoja. Kwa hiyo na sisi tumeshasema kabisa kule. Tumelipia kodi ya zaidi ya miaka 4 pale. Bilionia Mo Dewji, bilionia kijana wa Tanzania. Chukua matajiri yako wote zaidi ya 250 wa Tanzania, weka kwenye mzani, jiwe la Mo Dewji itakuwa liko zito tu. Kashatia mzigo pale, miaka 4 kashalipa pale. Kwa hiyo anayekuja pale afuate masharti ya pale ya mpangaji mwenye hela. So unakuja na machupa yani kama mateja pale, machupa si matikiti pale pale, ule uwanja msafi ule. Kama mlizoea Chamazi kuweka matikiti sijui machupa sijui mimaji kumwaga mwaga na yeye nani kumwaga mwaga kwenye vyumba, kule ni uwanja msafi kule. Umefungwa kamera pale. Kwa hiyo walichokikimbia kule ndio anakikuta kule KMC.
Mtawaweza? Maana wao wanachokidai baada ya breki hii wanakuja na gia nyingine tofauti na ile ambayo mmeizoea, hususan ni alama moja tu ambayo mmepishana kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ili Yanga warudi kwenye quality yao kwanza, wamtafute Kayoko alipo kokote kule, wampeleke katika media aiombe radhi klabu ya Simba kwa tendo alilofanyia pale, ndio wanaweza karudi katika mpira wao. Ili Yanga arudi, na tena nasisitiza tena kwa sauti kubwa, kama injinia ananisikia, ili Yanga warudi katika mpira wao, Wamtafute Kayoko, wamlete pale katika media, aiombe msamaha klabu ya Simba kwa goli aliyowapa Yanga. Ndio sisi tunafungua kodi zao, watarudi katika nani, katika mpira wao.
Shida iko wapi kwani?
Haoni kama kuna shida?
Ndio maana nimeuliza.
Na ndio maana tumemwambia Arajiga, chezesha kwa haki. Umeona kilichotokea ni Chamazi baba. Na hiyo nataka kuwafahamisha watu wa mpira, yani mko kama mtu wa mpira, yani kama mtu anataka kuzungumzia mpira wa Yanga pale. Yanga walimpata namba 5 ambaye mpaka sasa mimi katika kumbukumbu yangu mimi ndo najua namba 5 original. Alikuwa marehemu Isa Athumani Mgaya, alikuwa anacheza namba 6 au namba 5. Ni mbeki mstaarabu, anacheza mpira, anafuata mpira. Lakini mabeki avunja vunja hawa. Hawa wamerudi katika enzi za kina Ninja. Kina Ninja kipindi kile kulikuwa kuna nani, marefari alikuwa bado hajasoma. Lakini refari mwenye kali yake kabisa refari. Kadi nyekundu ya Ibrahim Bacca atapata hata mechi zinazokuja. Hilo nawaambia, na nawatahadharisha. Ikitokea kadi nyekundu asianze kuandamana, wasema oh, ukuta wetu umevurugika. Yanga hana ukuta. Dickson Job mcheza rafu. Aucho mcheza rafu. Hebu nakuuliza swali mwandishi wa habari, wewe unaangalia mpira kila siku, unaenda mpirani. Aucho toka katoka, yani toka katoka Uganda. Kashalimwa kadi nyekundu. Kwa sababu kuna mipango nje ya uwanja. Kuna mipango nje ya uwanja inatengenezwa kwamba bwana hao mabeki wetu hawa walindwa. Nakupa mfano mdogo, angalia mechi ya Yanga na Simba 2-1 ya wanani, tunafungwa sisi Simba 2-1. Angalia alafu alienda kucheza nani Ibrahim Bacca kwenda kumcheza Kibu Dennis. Ile silikuwa nani red card moja kwa moja. Kibu Dennis anaenda kupiga mpira, yeye kaingiza mguu kwenye kolomeo. Na hii ni hatari kwa maisha ya mchezaji. Sisi wachezaji wa Simba kwanza wanavyoenda kucheza mpira kwanza wanahakikisha wanamlinda mchezaji wa timu pinzani. Hebu niambie kuna rafu gani ambazo zimefanya mbaya zaidi ambazo kwa watu mchezo na nani timu aina yote bana. Sisi tunacheza mpira. Kwa hiyo kama refa atakuwa fair, ile wanasema kukimbia si KMC nani, dawa wenyewe warudi kwenye uwanja wa mazoezi. Wamuachie kocha atengeneze kikosi chake, mambo ya nje ya uwanja sio bana hivi ni hivi hivi, na ndio maana nakwambia mimi nakupa data za mpira. Yanga alikuwa ana haki ya kupata matokeo katika mechi 4. Unataka nikutajie watu wajue?
Hebu nitajie.
Mechi na Kagera Yanga aliweza kupata matokeo. Mechi na KMC wenyewe alikuwa tu yani wenda lazima kwenda kumalizia ku clear chance, hahitaji matokeo. Mechi na Singida United kwa sababu ilitumika siasa kuwaondoa Singida kule kwao kule, kuwatembeza magari, wamefika mpaka Dar es Salaam, wameshinda kufanya mazoezi ya siku moja, wameingia kwenye boti wanaenda Zanzibar, wakati wenyewe Yanga wameshafanya mazoezi ya Africa Town, wanapanda boti waenda kufunga, lakini uliona ule mpira pale. Pale ndio wanapata matokeo. Lakini mechi na Ken Gold, Yanga mwenye akili aina yote yule. Mechi ya Ken Gold Yanga alikuwa sasa kupata matokeo. Pale mechi moja moja pale. Chuma kile pale ulikiona. Mechi na Coastal Union kile chuma kile pale. Goli la Baleke offside ile. Itakuwa nakufa ile mechi. Mechi na Simba atakuwa chukua goli 3 pale. Penalty mbili za kwanza kabisa za nani Kibu Dennis weka kwenye kamba zile.
Mechi tatu hizo.
Mechi tatu hizo. Na ndio maana warudi sasa wakae waziangalie, na ndio maana wanapenda kurudia kila siku.
Alama 9.
Kwa mtu yote mwenye mpira wa mpira pale, akiwa ni shabiki wa Yanga anapenda mpira, ajifungie chumbani kwake, ina hapa homework. Ajifungie chumbani kwake, azichukue hizo mechi nilizozitaja, aziangalie kwa udi na uvumba pale, aziangalie. Alafu akitoka nje ndio atakuwa na jibu kama quality ya timu yake ndio imefikia pale. Isipokuwa mgongo wa marefari ndio ulikuwa unawasaidia. Lakini marefari akianza kucheza kwa wake, angalia hata ile penalty ya juzi ile. Yaani mtu kaenda, yani mtu
Azam. Alochezewa Pascal Msindo na Mudathir.
nani ile ilikuwa nini pale? Penalty ile pale. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna uhalali, yani hao marefari watacheza kwa uhalali, bingwa atapatikana katika hali ya uhalali. Na ndio maana kuna mtu mmoja aliniuliza swali, hata miaka mitatu Yanga amechukua ubingwa vipi? Una appreciate kuchukua ubingwa? Bado nakuwa na question. Kwa sababu mwaka jana kuna kadi zilikuwa zinatolewa, kesho yake zinafutwa. Sasa kama ulitoa kadi nyekundu, nakupa mfano mtu mdogo, mechi ya Prison na Simba, nani Prison na Yanga. Yule jamaa wingi namba 11 kashaingia, kashapiga kijiji chote cha nani cha Yanga. Kaingia kwenye boksi. Mwamuzi kaenda kukata pale, Baka kaenda kukata pale, mwamuzi anampa kadi nyekundu yule mchezaji. Wakati Prison ndio walikuwa wanaenda kupiga kushindilia msumari wa pili wa Yanga pale. Anapewa kadi nyekundu, Yanga anapata goli, kesho yake sikakaa sio baa sio wapi sijui nafuta ile kadi ile. Sasa kwa nini tena mwifuta ile kadi? Mechi na kosa alifuta kadi.
Katolewa mchezaji mmoja kwa kadi nyekundu, wamepata goli, kesho anafuta tena kadi. Arajiga huyo. Ndio maana tunakwambia vipi? Hii kwanza tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kupambana kuleta African katika nchi ya Tanzania. Hii ndio inasababisha sasa watu waanze kutoa matongotongo yao sasa wale marefari, kwa sababu huwezi kuchezesha utumbo alafu eti CAF wakakupa nani, wakakupa mechi hata siku moja. Hawezi kukupa CAF wale labda milioni 10 uchezeshe mechi ukaletea utumbo utumbo. Na ndio maana hizi unamwona Arajiga mwenyewe anapambana kwa sababu wanamchunguza CAF. Na ndio maana kila mechi atakayechezesha Arajiga basi ujue atachezesha kwa quality ya juu kabisa ambayo sheria 17. Na ndio maana narudia kusema kwamba marefari wa kibongo sio kwamba hawajui sheria 17, sheria wanazitia mfukoni kwa sababu ya mfuko.
Kwa maana hiyo na nyinyi mnatamani mechi yenu ya marudiano achezesha Arajiga.
Sisi tumesema ili tumalize ubishi huu hapo. Mechi ya marudiano ya Simba na Yanga, tunaomba Wizara ya Michezo ikiwapendeza watuletee marefari kutoka nje ya nchi. Wachague sehemu aina yote, kwa Waarabu, kwa nani, sema aina yote bana. Na hisi yani nahisi siku hiyo hiyo ndio mpira Tanzania utakapoenda kufungiwa.
Eh?
Yaani siku watakapokuja marefari wa kigeni kuja kuchezea hiyo dabi, ndio siku hiyo hiyo mpira wa Tanzania unaenda kufungiwa na FIFA.
Kwa nini unasema hivyo?
Itatokea vurugu kubwa zaidi. Sababu mtu atakula 10 pale.
Eh?
Mtu atakula 10, unadhani itakuwa nani?
Kumfunga 10 mwenzie hapo.
Kadi tatu nyekundu, mtu amekula 10, kuna nini? Kutakuwa kuna usalama tena pale?
Nani sasa mwenye kadi hizo nyekundu?
Upande wa pili mimi sitaki hata kuwataja majina upande wa pili. Kwa sababu nakupa vitu vingi tu yani. Yaani hapa umekuja kwenye mgodi wa habari, kuna vitu vingi. Ukija kuangalia hata ligi kuonesha tu yani kuonesha tu ligi tunaiona, hata sisi maskini tunaiona. Hao ndugu zetu upande wa pili walikuwa wanakataa kuonesha, isioneshwe kabisa, Azam wasioneshe na mpira. Unakumbuka hiyo? Au ni summarize zaidi.
Summarize.
Walikataa kwa sababu